Kalimatu abdi inakuwa ni roho. Hiyo roho imepatikana wapi hivyo? Na abdi haikutajika mahali popote katika Qur'an. Wa annahu lamma qama abdullahi aliposimama nani? Mja wetu, ni roho mja wetu kufanya ibada kambi ya kununa ile ibada, wamekurubia kuwa kama simba kumrarua mara moja kwa ghadhabu. Ilikuwa ni roho ya mtume, si mwili ya mtume. Kisha alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitabu, ameteremshiwa kwa roho juu ya roho ya mja wake kitabu. Jamani, hayo ni Qur'ani ama ni mateso sasa? Ikiwa huko Qur'ani aya hiyo sura ya 15 imetajwa abdi, watu hawataki sema ni roho. Je, hapo katika sura inayofuatilia Suratul Kahfi pia itafasiriwa ni roho? Haya, tuende katika Suratul Jini, imetajwa kalima abdu pia ni roho. Yaani roho ya mtu ndio imesimama kufanya ibada, jamaa wakakurubia kwa hiyo roho ilikuwa iko vipi? Ikiwa ni roho kweli ni roho, ilikuwaje au Makureishi wameona vipi roho wakakurubia kuwa kwa hasira zao kuwa kama simba kumrarua mara moja? Kalimatu abdi jamanini ni mkusanyiko wa kiwiliwili mzima na roho, ndio inatumika abdi. Abdi huwezi kutaja abdi ukakusudia roho pekee, ni urongo, hakuna lugha kama hiyo. Kwa hivyo hiyo safari ilipokuwa namna hiyo, ndio Mwenyezi Mungu subhana alladhi asra bi abdihi laila min al-masjid al-haram, kutoka msikiti wa Maka ila al-masjid al-aqsa, mpaka msikiti wa Aqsa ambapo uko Jerusalem. Kwa lengo gani? Linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe miujiza yetu. Innahu huwa samiul basir, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni msikizi na ni muoni. Yote yale atakayezungumza mtumi, Mwenyezi Mungu asikia. Yote yale katika safari atakayezungumza Jibrili, Mwenyezi Mungu husikia. Yote yale ambayo jawabu atakayemuuliza mtumi mwalimu wake Jibrili, jawabu kutoka kwa Jibrili, kwa mtumi, jawabu kutoka kwa Jibrili. Mwenyezi Mungu ni Samiu, kisha ni Basir, anawaona katika safari wako katika muraqaba ilahia, katika upelelezi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapo ndio msanii amesema nini? La yusharik fiha min hadha nabii mushariku, katika safari yake hakuna yoyote aliyeshirikiana naye katika msafara na mtume yoyote isipokuwa ilikuwa ni Jibril alayhi salam na malaika wawili Mikaili na Israfil. Ndio kwamba wamekuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari. Binadamu ataweza vipi kukata masafa kama? Bali hiyo safari ilikuwa inatumia kudratul ilahia. Fawailu, basi ole wake liman kana mukhalifan lahu wa lisunnatihi tari, ni ole wake yoyote yule ambaye kwamba atakwenda na kinyume, atakhalifu hayo ambaye kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipiga masafa ya kusafiri, kisha akawa kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam dari ni mwenye kuatilia mbali, ole wake. Laqad raa fi lailati usriya bi, hakika wallahi ameona katika usiku ule amesafirishwa, min ayati rabbihi kubra, miujiza ya Allah amekuwa ilikuwa ndio kubwa kabisa. Fakhtarahu, Allah mwenyewe amemchagua katika safari, wa faddalahu, na kamfadhilisha ala jamii wara, juu ya viumbe vyote, wanadamu wote. Allah amefadhilisha mtume juu ya viumbe vyote katika hiyo safari.
Na daraja ngapi? Nane. Daraja nane, yani ngazi nane, kuanzia ya chini mpaka kufika ya mwisho ambayo kwamba Firdausil A'la, ziko nane. Sasa Mtume alifika mpaka Jannatul Mawa. Alipofika Jannatul Mawa, fantaha ila shajaratil muntaha, safari yake amekwamba alikuwa akishindikiza na Jibrili ilikoma Sidratul Muntaha. Hiyo Shajaratul Muntaha fihi hauna yantahi ma yahbitu min fawq, hapo ndipo inapokoma chochote kile ambacho kwamba inaporomoka kutoka juu, inakoma hapo katika Sidratul Muntaha. Mfano umeomba dua, hiyo dua yako jawabu ikifika Sidratul Muntaha haipandi, haivuki hapo. Hapo ninapiga breki hapo Sidratul Muntaha, fayuqbadu, ninachukuliwa napelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika jawabu ya ombi langu nilichokiomba ikiwa imeshuka kutoka juu, ikifika hapo Sidratul Muntaha inakoma, halishuki, fayuqbadu, inakabidhiwa, inashukishwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake pamoja na Jibrili ilikoma hapa, lakini yake binafsi aliendelea mpaka Mtume akashangaa, akamuuliza Jibrili, ahakadha yakunu halul khalili mahalili, hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya rafiki na rafiki wake? Tulikuwa tunafuatana bega kwa bega, mguu kwa mguu, leo kufika hapa hivi ndio umeniacha niendelee peke yangu na katika safari? Jibril akamjibu, wama minna illa lahu maqamu ma'lum, hakuna yoyote kati yetu sisi viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala ila ana mahali pake maalum, akifika pale kuisha avuki. Kwa hivyo mimi mwisho wangu ni hapa, sivuki tena hapo. Baada ya hapo, injawastu ihtaraktu, nikivuta hatua moja kwenda mbele itashuka nuru kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, itaniteketeza. Utaona tena Jibril, ila utaona jivu ndio imebakia. Walakinaka injawazta, lakini wewe ukijawaza, ukivuka hapa utakwenda unarudi salamu salimi, wewe daraja yako bado ya kuvuka hapo haijafika mwisho. Ukivuka hapo utakwenda salamu salimi, utavuka salamu salimi, hakuna lolote la kupata wewe, lakini mwisho wako ni hapa. Ndio Mtume akafika wapi hapo? Nini sehemu inaitwa Mustawa. Mustawa ndio kwamba samia fi sariri alqalami, akasikia ile kalamu Mwenyezi Mungu namna inavyoandika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amri yake, kwamba kalamu imekwisha andika. Baada hapo, faraa rajulan, Mtume akaona mtu ya kawaida, si malaika, si mtumi, bali ni binadamu ya kawaida. Yaghibu fi nuri al-arshi, wazuka na kuzama katika nuru ya arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume kumwona mtu akashangaa, Jibril hajafika hapo, mtu amefikaje hapa? Akauliza, amalaku, je, amalaku mukarrab ni malaika kwamba amekurubishwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sikia kijibu, la, hata si malaika kama anabii mursal. Je, huyu ndio kwamba ni mtume katika mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumilizwa? Mtume kasikia kijibu, la, hata si mtume kama. Kala faman huwa, ni mtu gani huyo ambaye kwamba mahali Jibrili hawezi Sikia kijibiwa baada ya kuuliza, basi ikiwa si malaika wala si mtu ni nani? Qila hadha rajulun, huyu ni mtu wa kawaida, ni mtu wa kawaida. Mambo yake aliyofanya mambo matatu ndio ikaweza kufikisha mpaka hapa. Jambo la kwanza, kana qalbu muallaqu bil masajidi, moyo wake umefungamana na msikiti. Leo tunaambia msikiti nataka kufungiwa, sijui ndio ikiwa ikifungiwa ndio itakuwa ndio suluhisho ya ugonjwa ya mwelewa Mwenyezi Mungu. Lakini wangefanya la usawa, waanze kufunga msikiti wa Maka, wafunga na msikiti wa Madina, na wafunga na msikiti wa Jerusalem. Hizo ndio msikiti mikubwa mikubwa, kisha ndio wafike kwetu kuja kufunga hizi mbili. Hiyo ni kutafuta vita na Allah. Salatu jamaati tafu bi salati alfi bisabi wa ishirina daraja. Swala inatekelezwa katika jamaa inapita swala mtu kuswali peke yake sokoni, nyumbani, kwa daraja 27. Haya la pili, je, ikiwa kuna na mtihani, ndio mtihani tuwakimbie mtihani tuikabili? Bwana mkae huko mswali kwenu muombe dua. Jamani, dua ya jumuiya ndio dua mustajabu, kwa sababu ulimi wangu ni tofauti na ulimi wako kwangu, na ulimi wangu ni tofauti kwangu kuliko ulimi wako. Ulimi wangu ni mwasi Mwenyezi Mungu, ulimi wangu peke yangu, bali sijatumia ulimi wako kumwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dua ukiniombewa wewe, ulimi wako kwangu ni tahuri, inakubaliwa dua, na ulimi wako akimwomba ni mwasi ni upande wako, upande wako bali huku kwangu ni tahuri, nikikuombea dua inakuwa tahuri. Leo kumbe kila mmoja ombe dua. Huu ni msiba nyingine tena, hatujui tutaikabili vipi, hatujui tutaikabili vipi. Kuna mtihani Mwenyezi Mungu imeshuka, si ajabu ni katika ile iliyozungumza ma asabakum musibati fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Hilo sisi wenyewe tumelitafuta, Mwenyezi Mungu ameleta, ila ni jambo Mwenyezi Mungu amelikabili tangu azali. Sasa imefika wakati wake kushuka, wa kulaumiwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. La yusalu amma yafalu, haulizi kwa ile unalifanya, wa hum yusalun, wanadamu ndio wa kuulizwa. Kwa hivyo kule kusema tufunge msikiti, huo si haki hata mara moja. Hilo si jambo la haki hata mara moja, bali ukiomba dua hapo inakuwa kabuli zaidi. Na ni dua kwamba malaika wako hapa na sisi, wewe uko nyumbani utakuwa na malaika gani? Na nyumba umeizungusha na kila aina balaa ya mtihani. Nyumba watu ndani ya nyumba hawana sharafa wala heshima wala hakuna dhikru wala hakuna chochote. Dua ile hapa itajibiwa kivipi? Jamanini, waangalie mahali pa kuomba dua ni wapi. Kwa hivyo mtume kama huyu ameombea dua, ni mtu amekuwa mmemwona hapa ni mtu rajul qalbu muallaq bil masajid, ni mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na msikiti. Akitoka msikitini mawazo yake asharudi zake nyumbani, inabaki pale pale msikitini. Je, Mwenyezi Mungu atanifikisha wakati wa alasiri salamu salimi ni swali na wenzangu? Akimaliza alasiri moyo unabakia kufikiria pale msikitini. Je, atapata afya na usalama arudi tena atekeleze swala magharibi na wenzake msikitini? Akiwa ndio qalbu muallaq bil masajid. Kazi ya kwanza. Kazi ya pili, walisanu ratbun bidhikrillah, ulimi wake umerutubika na kumtaja Allah Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia hapo watu wetu hao wengine wasema hapana bwana, Mwenyezi Mungu la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Unajua maana ya lugha hii imetumika kivipi hapo? La tudrikul absar, yani dhati ya Mwenyezi Mungu hakuna jicho lolote unaweza kuidiriki. Yaani muone Mwenyezi Mungu, umweleze sifa za Mwenyezi Mungu huko namna kadhaa kadhaa kadhaa, hilo halimpati Mungu. Bali huwa yudrikul absar, yani kupata idraki ni kujua kitu na hakika yake vile vilivyo, ndio idraki. Hii ndio Mwenyezi Mungu, wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir, yeye ndio mpole tena mtambuzi wa kila kitu. Lakini kwa binadamu kudiriki Allah, ndio maana hajamuona, na maana hajamuona. Ameulizwa, je, Mtume tuambie, umemwona Mola wako? Mtume yeye umewajibu kwa kulingamana na akili zao za kibinadamu. Asema anna arau, wapi macho ya duniani ambayo itaweza kuona dhati ya Mwenyezi Mungu vilivyo. Raaitu nura min nuri, umeona? Nimeona nuru katika nuru ya Allah Subhanahu wa